Ulimwengu unaumbwa na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, na watu wengi wanadhani visivyoonekana ni vitu kama majini au mapepo na vingine vingi. La hasha, kuna vitu vya kawaida kama miji ambayo kwa sababu moja au nyingine ilipotea katika uso wa dunia. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na urahisi sana wa kufanya mambo mbalimbali, ikiwemo kugundua vitu visivyoonekana kama vile hazina zilizofichwa mpaka vitu vikubwa vilivyo chini ya maji kama vile meli zilizowahi kuzama. Sasa tuongelee vitu vilivyo chini ya maji kama vile mito, bahari na maziwa. Sijamaanisha maziwa hayo, hapa naongelea maziwa kama Ziwa Victoria na mengine mengi. Kama nilivyokueleza kuwa maendeleo ya teknolojia yamerahisisha mambo mengi sana, ndivyo ilivyo kwenye ugunduzi wa vitu mbalimbali vilivyo chini ya maji. Baada ya kutumia teknolojia mbalimbali kama vile robots, rada pamoja na waogeleaji wa kawaida, kwa mshangao mkubwa dunia ilipata kujua kuhusu miji iliyozama chini ya maji. Na hapa ndipo wajuba wa mambo ya historia walipoanza kusugua vichwa kujua nini kilitokea mpaka miji hii ikawa chini ya maji. Kwa kutambua umuhimu wa wale subscribe, hebu ngoje kwanza, au unatazama video hii ukiwa bado hujasubscribe? Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini. Okay, tuendelee sasa. Kwa kutambua umuhimu wako wa ulio subscribe, leo Bongo Fasta tumekuandalia makala hii ya miji mbalimbali iliyozama chini ya maji. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, mji wa Port Royal, Jamaica. Katika miaka 1600, mji wa Port Royal ulioko Jamaica ulikuwa ukivuma kuwa mji wenye uovu kupita kiasi kuzidi sehemu yote duniani. Watu wake walisifika kufanya starehe pamoja na uharamia wa meli mbalimbali. Ikafika hatua mji huu ukapewa jina la mji ovu dunia nzima. Maisha yao yaliendelea mpaka ilipofika mwezi wa 6 mwaka 1692 ambako tetemeko zito lenye nguvu ya 7.5 lilipoupitia mji huo na kuacha nusu ya mji huo ukizama chini ya maji na kuua watu zaidi ya 2000 pamoja na kupoteza makazi yao. Shahidi wa tukio hilo ambaye alinusurika kifo alidai kuwa aliona dunia ikiachama mdomo na kumeza watu na mji huo huku akishuhudia. Inaaminika kuwa tetemeko hilo katika mji wa Port Royal ilikuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu kutokana na madhambi yaliyokuwa yakiendelea katika mji huo. Mpaka leo hii majengo ya mji huo yapo chini ya maji na mengi yakiwa imara kabisa na kufanya watu kushangaa juu ya ubora wa shughuli za ujenzi wa miaka hiyo. Nadhani hakukuwa na fundi Michael enzi hizo. Namba 2, Sunken City, Cuba. Mwaka 2001 kampuni inaitwa Advanced Digital Communication ilishirikiana na serikali ya Fidel Castro katika zoezi la kutafuta meli za Kihispania zilizozama baharini zikiwa na shehena ya hazina. Wakati wakiendelea na matumizi ya teknolojia, wataalamu hawa walitumia kifaa kinachoitwa sonar equipment ambacho kiliwawezesha kupata picha za vitu mbalimbali vilivyoko chini ya maji. Baada ya utafiti huo, picha hizi zilichunguzwa na ukiangalia kwa umakini utaona majengo yakiwa katika picha hiyo. Majengo hayo yapo kama pyramids pamoja na vitu vingine ambavyo vinaashiria kulikuwa na mji fulani uliopo chini ya bahari. Lakini kubwa zaidi ni kuwa eneo hili lipo ndani ya pembe tatu ya Bermuda. Kama hufahamu pembe tatu hii ni nini, tafadhali tazama video hii iliyopo katika chaneli yetu. Hata hivyo, katika jamii ya Maya na Yucateco nchini Cuba zinadai kuwa ni kweli mji huo ulikuwepo na ulikuwa ukikaliwa na wazee wao wa kale, yaani mababu zao. Wanasayansi walidai kuwa majengo haya yalijengwa takriban miaka 50,000 iliyopita, jambo ambalo lilikataliwa na watu wengi sana. Lakini mpaka leo majibu juu ya mji huu uliopo chini ya maji bado hayajapatikana. Namba 3, mji wa Alexandria. Mji huu ulipewa jina la Alexandria kama heshima ya mtawala aliyekuwepo aliyefahamika kama Alexander the Great. Lakini pia mtawala wake wa mwisho ni mrembo Cleopatra ambaye alikuja kuwa mtawala wa Misri hapo baadaye. Mji huu umekuwa ukipata sifa kemkem kutoka kwa watu wanaofuatilia historia Lakini mji huo haukujulikana ulienda wapi, kwani hakukuwa hata na mabaki ya mnara mkubwa ulikuwa ukiaminika kuongoza meli zilizokuwa zinafika katika mji huo. Ikiwa imepita takriban miaka 1500 tangu mji huo uanzishwe na Alexander the Great, mwaka 1988 wanasayansi wameanza kuopoa mabaki mbalimbali ya mji huo kutoka chini ya maji. Inaaminika kuwa mji huo ulitoweka juu ya uso wa dunia baada ya kupigwa na majanga asilia kama vile mafuriko, tsunami na matetemeko ya mara kwa mara, lakini pia mawimbi makubwa. Wanasayansi hivi karibuni wamekuwa wakifanya uchunguzi chini ya maji na kushangazwa na majengo pamoja na masalia mbalimbali ya mji wa Alexandria. Mabaki haya yamekuwa yakithibitisha kuwa mji huo ulikuwa na utajiri mkubwa sana. Namba 4, The Lion City. Huu ni mji uliojengeka vizuri sana wenye majengo imara, barabara mpaka mahekalu, lakini hiyo haipindishi ukweli kuwa mji huu upo chini ya maji. Tofauti na miji mingine iliyozama kutokana na majanga mbalimbali, mji wa Lion City ulipotelea chini ya maji kutokana na amri ya serikali. Mji huu ulikuwa ukikaliwa na watu mpaka ilipofika miaka 1400 ambako serikali iliwahamisha watu zaidi ya 200,000 na kuamua kulijaza eneo hilo kwa maji. Kutokana na hilo, mji wote ukazamishwa chini ya maji. Namba 5, Mahekalu ya Titicaca. Ziwa Titicaca ni ziwa linalopatikana katikati ya Peru na Bolivia. Inaaminika eneo hili ndipo jamii za kale ziliishi, ikiwemo jamii ya Inca. Ukweli wa uwepo wa jamii hizi unaweza kuthibitika kutokana na uwepo wa mabaki mbalimbali ya majengo ya kale yaliyopo pembezoni mwa ziwa Titicaca. Jamii hii ya Inca wanaamini kuwa wakati wa uumbaji, mungu wao aitwaye Kontiki Viracocha alipomaliza kuliumba jua na mwezi, aliwaumba watu kutoka kwenye mawe na akawaamuru wakaujaze ulimwengu. Lakini pia wanaamini wakifa basi roho zao zitarudi eneo la ziwa Titicaca. Baada ya kufata kinjia kilicho chini ya bahari, wataalamu walifanikiwa kugundua hekalu lililokuwa likitumiwa na watu wa kale. Baada ya kufanya uchunguzi, waliendelea kugundua majengo mbalimbali chini ya maji katika eneo hilo. Namba 6, Medianino, Hispania. Huko nchini Hispania kuna kijiji kilichopotea katika uso wa dunia baada ya maji kujaa eneo hilo na kufanya shughuli za makazi kushindikana. Kutokana na shughuli za ujenzi wa maporomoko ya maji, watu walitakiwa kuhama katika maeneo hayo na kuhamia sehemu nyingine. Kwa kuwa watu ambao ni wakazi wa eneo hilo walipewa onyo na wengine wakakaidi kuondoka, ndipo maporomoko ya maji yalipofunguliwa bila taarifa. Baada ya muda, mji wote ulikuwa chini ya maji isipokuwa mnara wa kanisa unaonekana juu ya maji mpaka leo. Tafadhali subscribe Bongo Fasta kwa makala zaidi.